Nilimuomba katika moja mbili tatu na amejibu na nina ushuhuda na Mungu anatukuzwa. Kwa hiyo tunaona kwamba ile chain inaendelea kutoka kwa Clara kuja kwa Elizabeth mpaka kwa Jennifer.
Sawa. Yeah. Kwa Elizabeth, kwa Jennifer, mtoto mdogo kabisa pale.
Na baada ya huu mchakato kukamilika, tunaona mama huyu Clara anaingia tena katika chumba cha maombi, anamwomba Mungu ampe mwingine.
Ampe tena mtu mwingine wa kumenta, yeah.
Kwa hiyo kanuni hii ya kumenta, so this is a more than a movie.
Yes.
Na kitu kingine ambacho natamani sana tukitazama hapa kwamba kuna hii kanuni ambayo tunahitaji kuizingatia kwamba kwa habari ya kuwapatia kijiti kizazi kinachofuata,
Yes. Kinachofuata saa kuambukiza maarifa kizazi. Yes.
maarifa, wazungu wanaita passing on the baton, kwamba what you are good at, kile kitu ambacho uko vizuri kwacho na umeona matokeo yake, umekifurahia.
Yes. Yeah.
Je, auoni kwamba itakuwa ni faida zaidi na kizazi kingine kufurahia na kunufaika kupitia hiyo kanuni nzuri ulionayo?
Yes.
Kwa hiyo ndio moja ya jambo ambalo tunalifunza kupitia hii movie ya filamu ya leo ya The War Room.
Hii filamu ya leo ya War Room. Yes.
Yes.
Sasa tumejifunza vitu vingi sana.
Yes, lakini before we wind that, kuna swali moja ambalo mama Clara alimuuliza Elizabeth.
Tumejifunza. Yes. Yeah.
Akamwambia, do you know who is the real enemy?
Yeah, who is the real enemy? Kwa sababu tunaona pale Elizabeth alikuwa na fight na mume wake.
Yes. Ndiyo. Na mume wake.
Yeah, lakini the real problem was not that.
Yes. For sure.
Yeah.
Na akamwambia, akampa karatasi, akamwambia nenda nyumbani uandike changamoto zote za mume wako au zilete.
Alafu zilete.
Dada aliandika na kuandika, alipofika pale
Sasa akaorodhesha matatizo yote ambayo mume wake anayo mpaka chini.
yote akasema huyu sijui kama anafaa huyu mtu.
Yeah. Hafai kabisa.
Cha ajabu zaidi, alipopeleka ile karatasi, yule mama hata kuyasoma.
Yeah. Okay.
Akasema hutayasoma? Akasema
No need to read that. Sihitaji kuyasoma.
kwa alichokuwa anataka kumtazamisha pale kwamba asimtazame mume wake kama chanzo cha tatizo au kwamba ndio adui, bali amgundue adui haswa ni nani, na ndio ni nani, na ndio lile andiko ambalo umelisoma katika Efeso sura yake ya 6, ukisoma kuanzia mstari wa 10 na kuendelea.
Yeah. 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 Ni nani? Adui halisi ni nani? Yes. Yeah, tulivyoanza pale. Yeah.
Yes, that is a very key scripture ambayo inatusaidia kujua adui halisi ni nani. Na pale wanataja makundi kama matatu ya adui halisi ambayo yote yako chini ya himaya ya shetani.
Adui halisi ni nani? Yeah. Yeah.
Anazungumza kwa habari ya juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza, juu ya majeshi wa pepo wabaya katika ulimwengu wa roho.
Pepo wabaya, yes. Wa roho.
Kwa hiyo unaweza kugundua kwamba kama hii ni war room, the real war is fought in the spiritual realm, katika ulimwengu wa roho.
Yes, katika ulimwengu wa roho.
Kwa hiyo kwa habari ya kupambana kwetu, kama mtu ana changamoto labda ni kazini au ni kwenye ajira au ni kwenye biashara, eneo hasa la kutengeneza au kupambana na kuelekeza misuli yako na nguvu yako ni katika eneo la maombi.
Yeah. Yeah, yeah. Katika eneo la maombi.
Maana pale ndipo ambapo kila kitu kinafinyangwa, na zaidi ya yote unapeleka lile hitaji au ile changamoto mbele za Mungu ambaye ndiye chanzo cha kila kitu.
Ndio chanzo cha kila kitu.
Kabisa kabisa.
So, na tunaona hapa kwamba Mama Elizabeth anamwambia chanzo cha problem sio mume wako.
Sio mume wako.
Elizabeth anasema kwamba yeye hana muda wa kuomba pale ambako zile pointi za kuomba mwanzoni kabisa, kabla hajapewa ile taarifa ya mume wake kwamba yuko na mtu mwingine kule, akasema sina muda kwa sababu ratiba yake, schedule yake iko tight.
Mwanzoni. Ndiyo. Ni kweli.
Lakini Mama Elizabeth anamwambia mbona una muda wa kugombana na mume wako? Mbona una muda wa vitu vingine? Lakini kwa ajili ya Mungu unakuwa huna muda. Lakini pale alipopata ile taarifa ndio ikawa kama start, kama boost, ikamboost sasa kugeuza mambo yote na kuanza kuomba, na muda ukapatikana, na aliomba sana sana mpaka nje.
Yep. Na muda ukapatikana. Kabisa kabisa. Nadhani Elizabeth anakuwa ni kama kielelezo cha mfano wa watu wengi sana katika jamii zetu, wako wengine makanisani, wengine katika jamii zetu, kwamba tunashindwa kuweka vipaumbele vyetu vizuri, kwamba ni mpaka pale shida au unapokuwa umebananishwa kwenye pembe fulani hivi, hapo ndipo unakuja kugundua kwamba kumbe muda unapatikana.
Yeah. Yeah, yeah. Yeah. Kwenye kona ambayo huwezi kufurukuta.
Mtu mmoja akatoa mfano akasema kwamba yeye anafanya kazi sana na amepandishwa vyeo, kwa hiyo hana muda wa kwenda kanisani.
Yeah.
Akaanza kwenda Jumapili peke yake ndani ya wiki, baadaye ndani ya mwezi mara moja, baadaye akakosekana kabisa.
Yeah.
Lakini alipokwenda kufanyiwa vipimo akaambiwa kwamba wewe ndugu yangu una saratani na una muda mfupi sana wa kuishi.
Una saratani, yeah.
Anasema yule ndugu mtazamo wake ukabadilika, akaanza kuwa mtu wa kanisani sasa.
Sasa muda umepatikana sasa.
Kwa hiyo issue sio kwamba muda haupo, bali vipaumbele vyetu na jinsi gani ambavyo tunaviweka.
Ni vipaumbele. Sawa sawa.
Ndiyo.
Ase tunashukuru sana.
Nashukuru pia.
Tumejifunza vitu vingi sana kutoka kwenye filamu hii hapa ya leo, ya War Room.
For sure. Ndiyo.
Ninaamini msikilizaji wangu ambao unanisikiliza pale wa Mtawala Radio unakuwa umepata vitu vingi sana kutoka kwa mtumishi wa Mungu Pastor Roy Godson, kutoka kanisa la CCC Upanga.
Naamini umebarikiwa sana sana sana, na kama una kitu chochote kile ambacho pia wewe umejifunza kupitia filamu hii hapa ya leo, unaweza ukatuandikia kupitia namba yetu ya hapa studio ambayo ni jumlisha 255 758 555 000 ndio namba yetu ya hapa studio. So tuandikie SMS, ni jambo gani ambalo wewe umejifunza kutoka kwenye filamu hii hapa, ni jambo gani ambalo umejifunza kutoka kwenye ujumbe huu hapa wa leo, kupitia uchambuzi huu wa mtumishi wa Mungu Pastor Roy Godson. Na ninaamini pia na sisi liko jambo ambalo umejifunza wewe tofauti na hapa, au kama una mchango wote wa kuweza kuchangia kuongeza kitu ambacho umejifunza, lakini ni vizuri zaidi pia kama utapata muda na wewe sasa utenge muda, sio mpaka ushikwe na sehemu uweke kwenye kona sehemu, hapana. Kama utapata muda basi kutokea kwa mafundisho haya, jaribu kutenga chumba chako cha maombi, uwe na chumba chako cha maombi, uwe na program ya maombi nzito. Tumeona hapa faida, Pastor Roy Godson ametuelekeza umuhimu. Tumeona umuhimu wa maombi ambao ni inakuza mahusiano pamoja na Mungu, inaleta ulinzi kwenye familia yetu, viwango vikubwa vya hekima na maarifa vinatokea katika maombi. Pia tumeona hapa kujibiwa maombi yetu, ulinzi na watu wote ambao wanatuzunguka. So katika maombi kuna faida kubwa sana ambayo tunaipata sisi kwa vizazi chetu na vizazi vingine vijavyo, kwa kuwa maombi ni ulinzi na maombi yanatembea katika vizazi vingi ambavyo wewe unakuwa umejitolea. So tutafute namna, tutafute njia, kila namna ambapo nafanya, anza kwa maombi, ukiwa katikati weka maombi, na ukimaliza pia maliza kwa maombi. Siku yako asubuhi ikianza unaanza kwa maombi, mchana ukipata muda omba, tenga muda, muda upo tu, weka vipaumbele vyako kama ambavyo tumesema hapa, omba na usiku pia omba, utaona maisha yako yakibadilika sana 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 sana. Lakini pia kwa filamu hii hapa, kama utaitaka uiangalie vizuri, sisi tumesimulia hapa na tumeichambua, lakini pia wewe ukikaa uiangalie kutoka mwanzo mpaka mwisho, unaweza ukaona kabisa kwamba ni nini sisi tulikuwa tunakiongelea hapa, lakini ni kitu gani ambacho utaenda kukipata pale. Pengine utaenda kujifunza kitu kikubwa zaidi kuliko vile ambavyo sisi tumevitamka hapa. Basi hakikisha unapata filamu hii hapa, lakini kama unashindwa kuipata pia unaweza ukaja hapa Mtawala HQ, sisi tutakuwezesha, tutakupa, utaiangalia, kwa kuwa lengo letu sisi ni kupata wewe upate elimu tuifanye duniani kama mbinguni, upate maarifa, kwa sababu Biblia inasema pia watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. So maarifa Mungu ametupa kama chombo Mtawala Radio tayari kwa ajili ya kutoa maarifa ili wewe usiangamie na uishi duniani kama mbinguni. Ndio slogan yetu pale ambapo inasema.
Yes.
So na nikushukuru sana Pastor Roy Godson.
Nashukuru sana ndugu Anania Msekwa.
Asante sana kwa wakati wako mzuri ambao umekubali kuwa na sisi siku ya leo.
Asante sana. Hongereni pia kwa kazi kubwa ambayo mnaifanya hapa.
Amina, amina.
Mnaungana na Kendrick Brothers kuweka ujumbe wa Mungu katika hewa na watu wakapokea mahali kokote waliko.
Kuweka ujumbe wa Mungu. Kabisa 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 kabisa, ndio.
Mungu azidi kuwapanua na kuwazidisha zaidi.
Amina, amina.
Shukrani sana.
Tunashukuru sana. Basi salamu zetu nyingi sana kutoka kwa MD wetu Mr. Mtawala, lakini pia tupelekee salamu nyingi sana kwa mchungaji CCC Upanga huko na jopo lake lote.
Asante sana.
Sema tunawapenda sana. Sisi kama Mtawala Radio tunawapenda sana CCC Upanga, na hakika tutakuja huko kuwasalimia ipo siku.
Zimefika. Ndio. Tunashukuru sana. Karibuni sana.
Mimi pale ni nyumbani kabisa.
Najua, nakumbuka kabisa kabisa.
So timu nzima Mtawala Radio, ipo siku tutakuja hapo CCC Upanga.
Yes.
Salamu zetu sana kwa mchungaji na waambie tunampenda sana.
Karibuni sana sana. Ndio, ndio. Amina.
Basi kuna neno lolote lile watu wanakupataje kwa namna vile ambavyo utakupata Pastor Roy Godson?
Kama nilivyotangulia kusema, napatikana CCC Upanga katika idara ya wanafunzi, na pia namba ya simu na WhatsApp namba yangu ni 0743 10 90 30.
Yeah. Ndio. Yeah. Yes. Sawa, rudia tena.
0743 10 90 30.
Ndio. Amen.
Na Facebook natumia jina la Roy Godson Mutakangwa.
Yes, yes.
Nashukuru sana.
Karibu sana Instagram.
Instagram the same same name, Roy Godson Mutakangwa.
Rose. Okay, sawa sawa.
Yes.
Ninaamini wasikilizaji wetu mpata kusikia ujumbe huu hapo, na mtamtafuta Roy, Pastor Roy kwa ajili ya mahubiri, mafundisho na vitu vingi, lakini pia yeye anasimamia huduma ya wanafunzi kwa ajili ya kuimpact, kuweka knowledge ya wanafunzi, kwa kuwa anasema huko ndiko chimbuko la viongozi, chimbuko la viongozi, chimbuko la ubili, chimbuko la kila kitu kwa ajili ya taifa la kesho. Asante sana Pastor Roy Godson kwa kuwa nasi katika Mtawala Radio.
Asante sana, nashukuru sana. Thank you.
Basi Mungu akubariki.